Baada ya miaka 10 iliyopita tumekuwa na sensa ambayo ilifanyika kwenye nchi yetu, lakini leo hii siku ya tarehe 23 ambayo ni dakika chache zijazo, masaa yanaenda kubadilika, tunakwenda tena kuhesabiwa ili tuweze kujua tuko wangapi ndani ya nchi yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu wajumbe wa kamati ya usalama na wananchi wote wa Mbeya, kuanzia saa 6 hii tutaanza kuhesabiwa ili tuweze kujua tuko wangapi. Tumekuwa tukipanga mipango ya maendeleo na mara nyingi tunasema tuko wangapi Mbeya, mnaweza mkasema mko 2,200,000, kumbe tuko milioni 4. Kwa hii ndiyo inaenda kutumika kama nyenzo ya kufanyia kazi ya maendeleo. Lakini pia sensa hii tunakwenda pia kujua wangapi wanamiliki nyumba, wangapi hawana nyumba. Ndicho pia kigezo tunaenda kupima kwamba hali ya umaskini kwenye nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Je, tumebadilika, tumepiga hatua au bado tupo nyuma? Lakini pia taarifa zote za sensa zitakuwa ni siri. Hakuna mtu ambaye atakuwa na mamlaka ya kutoa taarifa za mtu mwingine, iwe amemkuta hotelini, iwe amemkuta eneo lolote lile. Zitakuwa ni taarifa za siri, na hii ndiyo itapelekea watu wengi waweze kutoa taarifa zao kwa uhuru. Lakini jambo lingine ni watoe mashaka kwenye kutoa takwimu za majengo. Wengine wanahofia kutoa takwimu sahihi za mali wanazomiliki na hata majengo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kupima hali ya maisha ya Watanzania kwa sasa, sio kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa mtu asiogope akaona kwamba nikisema ninamiliki ghorofa labda floor 24 utahofia kwamba utatafutwa na kuulizwa kwamba umezipata wapi hizo mali. Wewe taja tu, hakuna changamoto yoyote. Lakini pia jambo lingine, hatuachi mtu yoyote kumhesabu. Watu wenye ulemavu tutawahesabu. Watoto waliozaliwa leo hospitali ambao sasa hivi pengine wanazaliwa nao tutawahesabu. Lakini pia wazee tutahesabu. Lakini pia hata kama upo safarini, jitahidi uache details zako nyumbani, sisi tutakupitia, tutahesabu. Na wengine kuanzia sasa hivi wako safarini, tulitoa maelekezo kwamba waweze kuacha details zao kwenye nyumba zao wanapoishi au kaya zao. Lakini pia walioko wagonjwa walioko hospitali nao wote watahesabiwa. Lakini nisisitize, taarifa za sensa ni siri, na makarani wetu tumewaelimisha vizuri kwamba hakuna mtu atakayekuwa anatoa siri za wananchi. 2, 3, tuendelee.
Makofi, makofi uzinduzi huo. Tupige makofi uzinduzi huo mzuri kabisa.
Sasa tuko tayari kuhesabiwa.
Naam. Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo.
Sensa we, piga makofi na vigelegele.
Makofi mengi.